Yes, mambo vipi mtazamaji wa JNR Mtita TV? Kama kawa, mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Kama kawa kwenye burudani huwa kila wiki na kusogezea mambo 10 ambayo uyafahamu kuhusiana na star wako kutoka Bongo. Sasa leo mambo 10 yameangukia kwa mdada Shilole, Shishi Baby. Watu wengi wanamfahamu Shilole na anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Before kuletea mambo 10 yote hayo, tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Wanapatikana Chanika Nyeburu pale opposite na Kilimanjaro Bar, na wana vifaa vyote vya ujenzi kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, rangi za nyumba, lakini pia wana vitu mbalimbali kwa ajili ya nyumbani kwako, vifaa kwa ajili ya jikoni pale kama oven, rice cooker na vingine kibao, na pia wana furniture kwa ajili ya ndani na maofisini pia. Kwa sasa hivi unaweza kuwatembelea msimu huu wa sikukuu kwa sababu wana punguzo la bei. Kwenye Instagram unafuata kupitia kama @tok_general_supply. Sasa yafuatayo ni mambo 10 kuhusiana na msanii Shilole. Kwanza, namba 1, kitu ambacho kifahamu kwamba jina la Shilole alipatiwa na bibi yake, maana jina hilo ni kioo kwa Kinyamwezi. Hiyo ni kutokana na alipokuwa mdogo, wakati akilia bibi yake alikuwa akimpatia kioo, na pindi alipokuwa akijiangalia basi alikuwa ananyamaza. Namba 2, kitu ambacho kifahamu kuhusiana na Shilole, fahamu kwanza Shilole kabla ya kuingia kwenye muziki alikuwa anacheza Bongo Movie. Sasa filamu yake ya kwanza iliitwa First Decision ambayo alishirikishwa na Ray Kigosi, pia Irene Uwoya alikuwepo mondani. Namba 3 ambacho kifahamu kuhusiana na Shilole, wakati Shilole anaanza muziki, Kiuchila au Kiuchief ndiye aliyempeleka studio kwa C9 pale Kili Record enzi hizo, na alilipa shilingi 300,000 za Kitanzania kwa ajili ya kurekodi. Hilo lilimfanya Shilole na Kiuchief kuwa karibu mpaka leo hii ni marafiki wa karibu sana. Namba 4 ambacho ukifahamu kuhusiana na Shilole, wimbo wa Shilole Say My Name kama unakumbuka umeandikwa na Barnaba wakiwa Afrika ya Kusini, yani South Africa, huku kwenye kiitikio kikichukua maneno kutoka moja ya lugha hiyo kutoka kwa upande za South Africa. Video yake ndio ya kwanza kwa Shilole kushika nafasi ya kwanza kwenye chati za Sound City, kama ulikuwa hujui sasa fahamu hilo. Namba 5 kuhusiana na Shilole ni kwamba video ya wimbo wake wa Shilole unaitwa Malele uliotoka Juni 2015 ndio video ya kwanza kwake kushutiwa kwenye nchi tatu tofauti, yani Tanzania, Uholanzi pamoja na Ubelgiji. Kama unaikumbuka nenda YouTube kaitazame, alafu nipe maoni yako, unaonaje quality ya ile video. Namba 6, hadi sasa Shilole ameanzisha lebo mbili ambazo ni Shilole Entertainment mwaka 2016 akamsaini Amaseli, na Shishi Gang ya 2020 akamsaini Ronze, lakini lebo hizo zote mbili zimeshindwa kufanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Yani Shilole ndio msanii pekee ambaye ana lebo mbili au ameanzisha lebo mbili kutoka hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia hata East Africa, niambie msanii gani ana lebo mbili? Hakuna, ni Shilole peke yake. Namba 7, Shilole na aliyekuwa mume wake Uchebe ambaye ametokea kwenye video ya wimbo wake Mchaka Mchaka kwa mara ya kwanza walikutana Zanzibar kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa msanii Lina. Namba 8, wimbo wa Jay Melody Najiweka, kama unakumbuka ule Najiweka ulikuwa wa Shilole na alipanga kumshirikisha msanii huyo, lakini baadaye Jay Melody akaamua kuchukua na kufanya kuwa wake ulipotoka na ukafanya vizuri sana. Namba 9 ambacho kifahamu kuhusiana na Shilole, ilimbidi Shilole anywe whisky kidogo ili aweze kuchangamka na kucheza vizuri katika sini ya mahaba katika wimbo wa Rayvanny na Tafuta Kiki, kama unakumbuka. Hiyo ilikuwa ni Agosti 2016, ikiwa ni wimbo wa video wa msanii Rayvanny, ngoma yake ya pili kutoka WCB Wasafi. Namba 10 na cha mwisho kuhusiana na Shilole, mwimbaji Snura kabla ya kutoka kimuziki ndiye ambaye alimpaka makeup Shilole kwenye wimbo wa 20%, kama unakumbuka Tamaa Mbaya, mule ndani Shilole alionekana. Na kwa sasa Shilole na Snura ni wasanii wanaofanya vizuri kwenye Bongo Flava, na wote walianzia upande wa filamu kisha muziki ambao ndio umewapatia umaarufu mkubwa. Kitu ambacho mimi sikifahamu kuhusiana na Shilole nimekisahau, niwekee hapo chini kwenye comment, then mimi nitapita nayo. Lakini pia point ya msingi, kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili wa kwanza kwenda town kila ambapo tunapokuletea stori zetu za michezo na burudani kutoka hapa JNR Mtita TV. Naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas kama kawa. Big shout sana kwa TOK General Supply Limited. Kama ambavyo nimekuambia awali, fika pale msimu huu wa sikukuu, kuna bei nafuu kwa ajili yako. Tukisema msimu wa sikukuu, basi mwezi wa 10 huu hapa tunafahamu Disemba ndio Karibu hapo inawadia na ni msimu wa sikukuu. Mwezi wa 10 mpaka sasa umefanya kitu gani ambacho ulituahidi mwaka huu utakifanya au uliahidi malengo yako mwaka huu utayafanya? Basi pia achia comment yako hapo chini, then itakuwa ni unyama sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.